Shirikisho la soka barani Afrika, CAF, limemtangaza kumsimamisha kwa muda usiojulikana kocha wa timu ya taifa ya Senegal, Pape Thiaw, kufuatia tukio tata lililotokea wakati wa fainali ya Kombe la Mataifa ya Afrika, AFCON 2025. Tukio hilo limesababisha mjadala mpana miongoni mwa mashabiki wa soka, wadau wa michezo na vyombo vya habari barani Afrika na duniani kwa ujumla. Uamuzi huo wa CAF unatokana na kitendo cha kocha huyo kuwahamasisha wachezaji wake kususia mchezo kwa kuondoka uwanjani, wakipinga uamuzi wa mwamuzi uliotolewa katika dakika za mwisho za fainali hiyo. Mwamuzi alitoa penalti iliyodaiwa kuwa na utata mkubwa, jambo lililozua hasira kali kwa wachezaji wa Senegal, benchi la ufundi pamoja na viongozi wa timu hiyo waliodai kuwa uamuzi huo haukuwa wa haki. Kwa mujibu wa taarifa rasmi ya CAF, baada ya kuonyesha wazi kutoridhishwa na uamuzi wa mwamuzi, Pape Thiaw aliwaelekeza wachezaji wake kusimamisha mchezo na kuondoka uwanjani, hali iliyosababisha mechi kusimama kwa takribani dakika 15. Waamuzi, makamisa wa mechi pamoja na vyombo vya usalama walilazimika kuingilia kati ili kurejesha utulivu na kuhakikisha mchezo unaendelea hadi mwisho. CAF imeeleza kuwa kitendo hicho cha kocha huyo kinakiuka kanuni za soka na misingi ya nidhamu, heshima na uadilifu wa mashindano ya kimataifa. Shirikisho hilo limesisitiza kuwa vitendo vya aina hiyo vinaathiri taswira ya mashindano ya AFCON na kudhoofisha imani ya mashabiki juu ya haki na usawa wa mchezo. Aidha, CAF imebainisha kuwa licha ya presha na hisia kali zinazoweza kujitokeza katika mechi kubwa kama fainali ya AFCON, viongozi wa timu, hususan makocha, wanapaswa kuwa mfano wa kuigwa kwa kuhimiza nidhamu, utulivu na kuheshimu maamuzi ya waamuzi hata pale wanapohisi kutendewa isivyo haki. Kumsimamishwa kwa Pape Thiaw kunakuja licha ya Senegal kufanikiwa kutwaa ubingwa wa AFCON 2025, hatua inayoonyesha wazi kuwa CAF iko tayari kuchukua hatua kali dhidi ya mtu au taasisi yoyote itakayokiuka maadili na kanuni za mashindano bila kujali mafanikio yaliyopatikana uwanjani. CAF imesisitiza kuwa adhabu hiyo itaendelea kutekelezwa hadi uchunguzi wa kina utakapokamilika, huku ikiahidi kutoa taarifa zaidi pamoja na uamuzi wa mwisho mara baada ya mchakato huo kufikia tamati.